Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wowote, lakini usisahau pia kubofya kengele ili taarifa zinazokujia ziweze kukufikia kwa wakati muda wowote.
Na mtazamaji, kwa wakati wote taarifa zikitufikia sisi tunakusogezea hapo kwako. Na hii leo Desemba 15 nchini Tanzania tunayo taarifa ambayo inahuzunisha, ambapo mfanyabiashara na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Motsan Group Subhash Patel amefariki dunia leo Jumanne Desemba 15 mwaka 2020. Katika taarifa iliyotolewa na kampuni yake ya Motsan inaelezea kwamba amefariki dunia na haijaelezea kwa undani zaidi kuhusiana na kifo chake, lakini Subhash Patel alikuwa ni mwenyekiti wa kampuni ya Motsan inayomiliki hoteli maarufu nchini Tanzania za White Sand na Sea Cliff, na ndio wazalishaji wa juisi na maji chapa ya Sayona, saruji chapa na ya Mamba. Bidhaa nyingine maarufu ni za rangi, mabati, matangi ya kuhifadhia maji ya chapa Kiboko. Kampuni hiyo pia ni mtandao wa biashara nchini Msumbiji, Zambia na Uganda. Kufuatia tukio la kifo chake, watu mbalimbali wametuma salamu za rambirambi, akiwemo mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, nimehuzunishwa na taarifa ya kifo cha Subhash Patel. Alikuwa mtu wa kujitoa sana kwenye masuala ya jamii na kujali watu. Natoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa namna ambavyo wameguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu amsamehe na kumjalia pepo, ameandika Mo. Na taarifa nyingi zinaelezea kuhusiana na Subhash Patel, na kwa kifupi tu ni kwamba katika historia yake Subhash Patel huyu ni mfanyabiashara bilionea nchini Tanzania ambaye yeye alizaliwa jijini Dar es Salaam mnamo Agasti 13 mwaka 1946 na ni msomi wa shahada ya uhandisi wa umeme kutoka chuo kikuu cha Loughborough cha England mwaka 1968, lakini pia ana shahada ya uhandisi wa elektroniki kutoka chuo kikuu cha Brunel. Patel mpaka anafariki ni mwanachama wa taasisi ya uhandisi wa umeme. Amekuwepo na katika shughuli mbalimbali, lakini kampuni zake zinajihusisha na uzalishaji wa chuma, saruji, rangi, plastiki, vinywaji pia na kuwekeza katika mali zisizohamishika, sekta ya madini na ufadhili wa miradi mbalimbali. Ana takriban miaka 28 katika uwekezaji tangu aanze rasmi mihangaiko katika biashara zake, huwa na ubilionea alionao. Na mtazamaji wa Elikunda TV, tutazidi kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na kifo cha marehemu Subhash Patel, lakini pia kuhusiana na mambo mengi ambayo ameyafanya kama mfanyabiashara nchini Tanzania.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.